Vurugu kubwa zimetokea katika jiji la Brussels huko katika taifa la Ubelgiji usiku wa kuamkia siku ya jana, na hiyo ni mara baada ya mashabiki kukasirishwa na matokeo ya timu yao ya taifa mara baada ya kuwa wamefungwa mabao 2-0 dhidi ya Morocco katika mchezo wa kombe la dunia hapo siku ya juzi. Mashabiki hao wamevamia mitaa na kufanya uharibifu mkubwa wa mali kwa kuchoma moto magari na kuvunja maduka. Hii inakuja ikiwa ni siku chache tu mara baada pia ya mashabiki wa Cameroon na wao kuamua kwenda nyumbani kwao na mchezaji wa Uswisi ambaye ana asili ya Cameroon, ana jina la utata hapo, hivyo hivyo. Sasa yeye aliwafunga bao, wao wakawa wamechukizwa wakisema kwamba bwana huyu Embolo amewasaliti wa Cameroon wenzake na hivyo hakuna haja tena ya kuendelea kuwa na makazi katika taifa la Cameroon na apotelee huko. Kwa hiyo akaamua kwenda kufanya fujo. Lakini hata hivyo akasema kwamba kulikuwa na ukiritimba wakati wa uhitaji wa wachezaji katika timu ya taifa, akisema kwamba Eto'o anahusika pakubwa kukwamisha mpango wa mchezaji huyo kwenda kushiriki kwa kuitumikia timu ya taifa la Cameroon katika michuano ya kombe la dunia huko Qatar. Sasa hayo ndio ambayo yamejiri na sasa imegeukia katika upande wa Ubelgiji. Mpira utaua watu bwana we. Una mtazamo wote.